Hizi ni head to head michezo mitano ya mwisho Young Africans kukutana na Kagera Sugar. Young Africans alipata ushindi wa bao 2-0 katika msimu huu hapa, ushindi ambao ulicheza katika dimba la Kaitaba, lakini walitoka suluhu katika mchezo wa msimu uliopita. Lakini pia Young Africans alipata ushindi wa bao 5-0 msimu wa mwaka juzi. Young Africans alichomoza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi, wakati alipata ushindi wa bao 3-0. Ukitazama kirekodi hapa, michezo mitano Yanga wamefunga mabao 11 wakiwa ukuta wao haujaruhusu bao lolote dhidi ya Kagera Sugar pindi wanapokutana. Takwimu hizi zinatupa taswira gani, Hamisa Abdulrahaman, kiufundi zaidi?
Aha, ukiangalia takwimu zipo kwenye zinambeba zaidi Yanga kuliko ambavyo kwa Kagera. Na siku zote mechi ambazo inakutanisha Yanga na Kagera zimekuwa ngumu zaidi zinapochezwa Kaitaba kuliko Yanga anapokuwa yupo nyumbani. Na hata mchezo uliopita ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza wa ligi wa Yanga dhidi ya Kagera, kama unakumbuka performance ya Kagera ilikuwa wao. Nasoro Kapama pale katikati alikichafua sana.
Na hapo Hamisa, kocha Paulo Nkata alisema tunafunga mabao mawili na Yanga. Unaweza kuona kwamba ni jambo la kujivunia. Ingawa alikuwa nyumbani Kaitaba, sawa.
Yes, na hata wao wenyewe ukiangalia trend yao ya kukusanya alama, wakiwa ugenini wamekusanya alama mbili tu, ambayo ni michezo ambayo wametoa sare. Michezo mingine yote wamepoteza. Wamekuwa na hawana alama nyingi, lakini kwenye hizo alama ambazo wamezikusanya nyingi wamezichukua wakiwa nyumbani. Kwa hiyo sasa takwimu za mchezo zenyewe za michezo yao zinakupa picha au taswira halisi ya nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye mchezo unaofuata. Kingine ni kwamba ukiangalia Kagera hata kwenye mchezo wa kwanza walivyoanza ligi, tulisema kwamba yawezekana ikawa hii performance ambayo wameonyesha leo ni dhidi ya Yanga, tutaiona kwenye michezo mingine. Lakini kibaya ni kwamba Kagera imekuwa ni timu ambayo inapata matokeo mabaya mfululizo. Yaani toka waliposhinda mchezo ni dhidi ya Dodoma.
Dodoma 2-1.
Yes. Ya, kutokea pale hawajashinda mchezo wowote, wamedraw na Mashujaa hapo katikati, wamepoteza kwa Simba, wamepoteza kwa Azam. Yaani wamekuwa hawana mwendelezo mzuri wa kukusanya alama. Imefika wakati Bwana Peter Lwasa ambaye ana goli 5 ndio mchezaji pekee anaibeba timu kwenye upande wa kushambulia. Wengine wote wakina Cleophas Mkandala, sijui wakina Tariq Seif Kiakala, Obrey Chirwa ambaye sasa hivi hayupo, wote walikuwa na goli moja moja. Kwa hiyo pia hawana trendi nzuri ya kufunga magoli wanapokutana na mpinzani.
Ingaje Hamisa, naona Kagera imebadilika tofauti ya Paulo Nkata pindi akiwa anaifundisha Kagera na Melis Medo. Naona kuna hali ya kuchangamka kwa wachezaji kuutaka mchezo tofauti na timu ilivyokuwa chini ya Paulo Nkata. Naona kama ilikuwa iko down sana.
Na kuelewa hata kwenye mchezo wa dhidi ya Simba hiyo taswira unaweza kuwa unaipata. Lakini sasa issue ni kwamba muendelezo ndicho kitu ambacho kinazitofautisha baina ya timu ambayo ina malengo na timu ambayo malengo yake haba ni kubaki ligi kuu, ni muendelezo. Ukiangalia Kagera performance ambayo wanakupa dhidi ya Simba, hiyo performance njoo itafute mchezo dhidi ya JKT, hutoiona pale. Na shida yao kubwa ni kwamba ni kama kuna hali fulani ya kujiamini kwa wachezaji wao imepotea. Angalia maeneo ambayo wanapoteza mipira, ni maeneo hatarishi sana. Kwenye magoli ambayo Simba waliwafunga, kuna magoli kadhaa ambayo yalikuwa ni turnovers. Wanaupoteza mpira, yani wanauturnover mpira au wanaupoteza mpira wanapokuwa zaidi na lango lao. Angalia makosa ya kiulinzi ambayo wanakuwa wanayafanya. Kuna nyakati ukiangalia mabeki wao wakati unashindwa kuelewa namba 4 ni yupi na namba 5 ni yupi. Kwa sababu kwenye sifa za mabeki wakati lazima kuwe kuna leader ambaye ni kiongozi, alafu kuwe kuna sweeper ambaye yeye atakuwa kuna nyakati anatoka kwenye eneo anakwenda kusafisha mipira mbele. Lakini angalia hata goli la kwanza ambalo Simba walilifunga. Yaani jinsi ambavyo walikuwa wanakatika kwenye eneo lao la ulinzi, hiyo ndio shida kubwa ambayo sasa unakwenda kukutana na Yanga ambayo inatengeneza nafasi kila sehemu. Pembeni wana Clement Mzize, eneo la katikati wana Stephane Aziz Ki, kuna nyakati nyingine atacheza pembeni Pacome Zouzoua au atacheza kwenye eneo la katikati. Yaani wanatengeneza nafasi kwenye kila eneo. Kwa hiyo shida itaanza kuanza kwa kina Luhende mpaka kuja katikati. Kwa hiyo sasa unauendea vipi mchezo kama huu? Na maana plani ya kwanza ni kwamba eneo ambalo Yanga wana quality, basi inabidi wewe na quantity. Yaani wao kwa sababu wana qualitative advantage kwamba kwenye eneo la ushambuliaji wanapoingia ile final third wana wachezaji ambao watakufunga, watatengeneza nafasi. Basi kwenye hilo eneo ambalo Yanga ana quality, jitahidi utengeneze quantitative advantage.